Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family. Leo safari yetu tunatoka Bagamoyo tunaelekea zetu Tanga. Tunatoka Bagamoyo tunaelekea Tanga. Wadau, content hii itakuwa ina ndefu sana, lakini ina mambo mazuri matamu ya kuvutia. Usiache kuangalia mpaka mwisho. Kuna vivutio vingi sana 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 nimewaletea hapo. Nataka mviangalie wadau, muone Tanzania yetu ilivyokuwa nzuri, inavyovutia, ugrini wake na mambo mazuri mazuri. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Jambo la kwanza subscribe, jambo la pili like, jambo la tatu bonyeza kengele, jambo la nne share, jambo la tano sweet sweet comment. Nawasisitiza msiache kuangalia hii content mpaka mwisho kwa sababu ina mambo mazuri. Ni ndefu, utaona inakuchosha, lakini haitakuchosha. Ina mambo mazuri sana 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 ya kujifunza na kuona beautiful country ya Tanzania ilivyo, miundombinu Mungu alivyoumba, kuna milima, kuna mabonde, kuna vivutio vingi tumekutana navyo hapo njiani. Nikasema hapana, japo itakuwa ni content ndefu, lakini wacha niwaletee wadau wangu ili waone uzuri wa nchi ya Tanzania na ukubwa wa nchi ya Tanzania na green ya nchi ya Tanzania na utulivu na amani unaopatikana kwetu hapa Tanzania. Kama nilivyoanza kuwaambia, safari yetu hii tunatoka Bagamoyo tunaelekea zetu mkoani Tanga. Basi ndio tuko njiani, oneni mahali halisi ilivyo, barabara zetu nzuri, kuna green, majani hayajakauka, hakuna ukame. Tanzania ni nchi ambayo inapatikana mazao ya kila aina. Zao lolote utakalolipanda hapa Tanzania, basi wallahi Mungu analetea baraka, linakuja, linamea. Linamea na unapata kila aina ya mazao. Unaona kuna migomba hiyo hapo tunaipita, kuna miembe hiyo hapo tunaipita, kuna minazi, kuna kila aina ya vivutio nchini kwetu Tanzania. Bado tuko maeneo ya Bagamoyo, tunapuyanga wenyewe nakwambia pole pole tunafukuza upepo kwa ajili ya kuitafuta wapi? Tanga. Haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali tofauti tofauti, upate kujifunza na ujionee, na we one day utapata siku uje huku, basi utakuja kuangalia na utasema kwamba Amina alituletea hii content, tumeiona na ni kweli. Haya wadau, tuendelee kuangalia. Share, like, subscribe, gonga kengele. Haya wadau, tunaingia sasa Bagamoyo kabisa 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 kabisa, roundabout ya Bagamoyo hiyo hapo kama mnavyoiona wadau, tutaipita hiyo ili kuendelea na safari yetu kuelekea Tanga. Nimesema stay tuned wadau, kuna mambo mazuri, usiache kuangalia wala usione uvivu, kwa sababu utaona ni content ndefu, lakini ina mambo mengi na mambo ya kujifunza, upate kujua kutoka Bagamoyo mpaka Tanga barabara yake ikoje, nzuri, Barabara yake ina mabonde, barabara yake ikoje. Lakini wallahi niwahakikishie, mama ametufanyia mambo mazuri sana. Mama amefanya mambo mengi sana katika serikali yetu. Barabara kutoka Dar es Salaam nilianza kuwaonyesheni mpaka tukafika Bagamoyo, barabara mkeka. Unajua mkeka? Tena mkeka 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 kweli. Na hapa sasa tunatoka Bagamoyo kuelekea Tanga. Ni mkeka, barabara nzuri, haina mabonde, gari haiumbi. Hebu imagine kutoka Bagamoyo mpaka unafika Tanga, barabara mkeka. Ona mambo mazuri hayo ya Dar es Salaam ya Tanzania. Mang'ombe, tazama ng'ombe hao. Muona ng'ombe hao? Ng'ombe wengi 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 wengi, na mfugaji wao yupo, mnamuona kama mlivyomuona. Haya, tuendelee kutembea, tuendelee kufukuza upepo, tuendelee kuona mandhari mazuri ya nchi yetu ya Tanzania. Hebu oneni Tanzania, beautiful country. Wow, wow, wow. Tumepiga hatua kusema ukweli Tanzania. Oneni huo uwanda kwanza. Umeona huo uwanda huo? Ona huo uwanda. Ni green, green, green. Na hapo mkumbuke wadau, mvua haijanyesha.
Mvua tulipata mvua tangu mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tumepata mvua, lakini angalia ardhi ya Tanzania ilivyokuwa nzuri. Angalia ardhi ya Tanzania ilivyokuwa ina rutuba. Jamani wawekezaji, tunawaonyesha ardhi ya Tanzania ilivyokuwa nzuri. Wawekezaji njooni, tuna ardhi nzuri. Tuna ardhi ya kuweza kutengeneza kitu kwa mazao ya aina yoyote. Unaweza ukalima paprika, unaweza ukalima ndizi, unaweza ukalima maparachichi, unaweza ukalima mpunga, unaweza ukalima ardhi nzuri yenye rutuba. Ardhi yetu inakubali kila kitu, kila kitu inakubali Tanzania. Wawekezaji njooni, mkiangalia hizi content zetu mtajifunza, mtaona jinsi gani Tanzania ina ardhi kubwa na yenye rutuba. Sasa hapa tumefika maeneo ya Kiwangwa. Kiwangwa ndio sehemu inozalisha mananasi Tanzania. Muona mananasi yalivyojaa? Angalia mananasi hayo. Mananasi sio mchezo, ndio mavuno. Hiki kipindi ni cha kuvuna mananasi. Hayo yote unayoona huko pembeni ni mananasi tayari wakulima wameshavuna, wametuletea kwa ajili ya kula walaji. Kwa hiyo tununue mananasi, twende tukafanye juisi, twende tukale tunda kama tunda, yapelekwe viwandani pia. Hapo ni sehemu ambayo mananasi yanapatikana kwa wingi katika eneo hili. Tutapita vitongoji tofauti tofauti, tutaona mananasi yalivyokuwa mengi. Kama nilivyotangulia kuambia jamani, Tanzania ardhi yetu ina rutuba nzuri sana mno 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 mno. Wawekezaji unasubiri nini huko uliko? We mwekezaji huko unasubiri nini huko uliko? Njoo Tanzania, njoo uwekeze, njoo uwekeze katika kilimo, njoo uwekeze katika utalii, njoo uwekeze katika mahoteli, njoo uwekeze katika kila nyanja. Kwa kweli Tanzania ni Tanzania. Kila nyanja ya Tanzania iko vizuri, iko gado. Njooni, tuna mambo mengi, tuna gesi, kama mnavyosikia, tuna madini Tanzania, tuna ardhi nzuri, tuna uhuru, tuna amani. Mananasi hayo hayo, umeona mananasi hayo? Umeona mananasi hayo? Kiwangwa hiyo mwanangu, Kiwangwa hiyo. Jamani, njooni tutalii Tanzania. Njooni tutalii Tanzania. Ona mananasi hayo. Umeona? Shiti, mananasi yamejaa. Hayana kuyanunua, mananasi chungu mzima, mananasi yamejaa. Njooni full kujiachia. Sio mchezo. Bado tuko maeneo ya Kiwangwa, tunafukuza zetu upepo. Haya wadau, endeleeni kuangalia. Mimi ngoja nipoze koo kidogo, si unajua tena saa nzima kuongea sio mchezo. Bado tuko Kiwangwa, endeleeni kuangalia. Mimi nitakuja baada ya dakika chache kidogo mje kuonyesha zaidi. Na mananasi ndio kama mnavyoyaona, mananasi yamejaa, yamejaa. Wallahi kila nikitaka kupumzika niseme ninywe maji kidogo, ninaona kitu kizuri. Oneni mananasi. Mananasi yamejaa. Tahmid, my favorite basi. Nimelitumia sana hilo basi la Tahmid enzi hizo na Mombasa, Dar es Salaam, Mombasa, Dar es Salaam. Haya wadau, endeleeni kuangalia, mimi napoza koo kidogo. Haya haya wadau, angalieni uwanda sasa. Angalieni huo uwanda wa Tanzania. Tunapishana na mabasi kutoka mikoa tofauti tofauti. Yanatoka mikoani, tunapishana na malori, yamepakia bidhaa ambazo zinapelekwa masokoni. Muona hayo malori hayo, kuna mafuso, kuna maskania, kuna masemi trailer. Wallahi Tanzania mimi naipenda jamani, Tanzania nzuri, Tanzania nchi ambayo ina rutuba. Na usiachie njiani jamani, kuna vitu vizuri vya kuona hapo, kuna mambo mazuri ya kujifunza hapo. Tuendelee kuangalia, usikatishe njiani ukasema mbona ndefu sana. Ndefu ina manufaa, itakufunza, utajifunza, utaona Tanzania ikoje na uwanda wake. Kuna milima, kuna mabonde, kuna wallahi beautiful country Tanzania. Hayo ndio tunaendelea zetu na safari kama mnavyoona wadau, tunaimaliza zetu njia ya Bagamoyo, tunakaribia sasa kuelekea Msata pale kona pale, ndio tunaelekea huko.
Mambo ni mazuri, mambo ni moto. Tanzania ni gado, Tanzania ni kila kitu. Tanzania ina mambo mengi mazuri mazuri mazuri. Ina uwanda mzuri kabisa kabisa kabisa. Ni uwanda mzuri kweli wa kibiashara, wa kimavuno, wa kimapishi, wa kila aina. Ona hiyo nani jamani, hebu oneni huo uwanda. Mnauona? Mnauona ulivyo mkubwa? Mnauona huo uwanda? Uwanda mkubwa, uwanda mzuri, uwanda wenye rutuba, ni ardhi nzuri ambayo ukija ukipanda zao lolote. Yani hapa Tanzania raha yake Mungu ametubariki kwa kweli, tunapanda zao lolote na linakubali. Abood Bus Service, hilo mmeliona hilo Abood Bus Service? Tunapishana nalo na sisi tunaendelea na safari zetu. Huku hii njia imekuwa ni njia kubwa sasa hivi. Hii njia ya Bagamoyo ndio imekuwa njia kuu. Sasa hivi mabasi yote ambayo yanatoka Tanga, yanatoka Mombasa, yanatoka Arusha, yanatoka Moshi, yote sasa hivi hayaendi kule ile njia ya Chalinze. Hayaendi Chalinze. Akifika hapo Mkata, yanaingia kulia, yanaingia kushoto, yanakuja kupita huku Bagamoyo. Barabara ni mkeka. Ona huo mkeka. Hebu ona huo mkeka jamani. Barabara ni mkeka kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo na kutoka Bagamoyo mpaka Tanga ni mkeka. Na ardhi ndio nzuri hivyo mnavyoiona. Angalia kwanza hayo mandhari, hebu tizameni jamani. Tizama hayo mandhari jamani. Angalia hiyo rutuba ilikuweko hapo. Wawekezaji njooni, njooni Tanzania, njooni muwekeze. Hata kwa hii ardhi yetu inafaa hata kwa mifugo. Unaweza ukaweka mifugo yako, ukafuga ng'ombe, ukafuga mbuzi, ukafuga kuku, ukafuga bata, ukafuga chochote unachokitaka kinakuwa hapa Tanzania. Ona mlima huo sasa, tunaushuka sasa. Tunaushuka, tuko chini. Hapo kuna daraja. Then tunapanda tena mlima. Ona hayo mandhari. Basi mimi nikiona hivyo, wallahi roho yangu inasuzika, wallahi naona raha, wallahi naona kwa kweli haya ndiyo mambo. Haki ya Mungu, Tanzania raha kwa kweli, Tanzania raha, Tanzania tuna enjoy. Tumefika hapo kwenye kijiji hapo, kuna makazi ya watu kama mnavyoona, kuna watu wanaishi hapo, manyumba tofauti tofauti kama mnavyoyaona. Hadi raha kwa kweli, sio mchezo. Hiyo ndio Tanzania, hiyo ndio Tanzania. Tanzania ni nzuri, Tanzania ina mambo mazuri, amani, utulivu, nchi nzuri, uko huru kufanya kitu chochote ambacho unakitaka na ukafanikiwa na mambo yakaenda. Hapo tuko sehemu ya nyumba nyumba, kuna makazi ya watu hapo, malori kama hayo ya mafuta mnavyoyaona, sio mchezo. Wadau, sio mchezo. Wadau, ngoja nipoze koo kidogo, endeleeni kuangalia. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family. Usisahau kwenda YouTube. Ukishafika zako YouTube, andika Travel with Amina and Family, alafu subscribe, bonyeza kengele, share, like, comment, sweet sweet comment jamani wadau. Comment zenu, kuangalia kwenu, kulaiki kwenu ndio kunanipa mimi morali wa kuweza kuwaletea content mbalimbali nzuri nzuri. Nikienda sehemu nasema hata hapa wadau wangu pana wafani, waletee vitu waje waone. Kwa hiyo mnapofanya hivyo ndio na mimi mnanipa nguvu ya kuwaletea vitu zaidi, mjifunze, muone, tusherekee, tuone kuna vitu gani. The world wide tunazunguka miji yote, Tanzania nzima tutazunguka, tutaona, Maulaya tutaenda, tutaona. Ila wadau nawasisitiza jamani, tufanyeni utalii. Tufanyeni utalii, twendeni tukajifunze, tusikae sehemu moja tukastick sehemu moja. Tutokeni, leo nenda Mbeya, kesho nenda Iringa, kesho kutwa nenda Morogoro, kesho kutwa tena nenda nchi. Tanzania ina vitu vizuri. Jamani, ng'ombe wengine hao ng'ombe.
Wafugaji, vitu vyote hivyo vipo, si nimekwambieni? Tunaweza pia tukafanya ufugaji. Muona ng'ombe hao? Ng'ombe chungu mzima na mchungaji wao anawapeleka. Sio mchezo kwa kweli. Umeona hiyo hanani tumeipita hiyo imejaa mananasi. Na sisi tupo, ndio tuko kwenye gari yetu tunatafuna mua. Haki ya Mungu, tunaelekea zetu wapi sasa? Mkata. Tuko Mkata hapa sasa, tunaelekea sasa kuja kuipata njia kuu sasa ya kuelekea Tanga kabisa. Tunaacha Bagamoyo sasa, tunaingia Mkata kwa ajili ya kuanza sasa kufukuza upepo kuelekea Tanga kwenyewe. Sio mchezo wadau. Haya, tuko zetu Mkata hapo. Katika hii njia ukienda kushoto kwangu unakwenda zako wapi? Chalinze. Ukienda ninakokwenda hili lori ndio tunaelekea zetu Tanga. Panaitwa Msata jamani, sio Mkata. Panaitwa wapi? Msata. Kwa Msata kwetu hapo. Kwetu hapo wenyewe. Hapo ni Msata. Tumeacha njia sasa ya kutoka Bagamoyo, tumeacha njia ya kwenda Chalinze, sisi tumeelekea hii njia tunaelekea sisi. Ukinyoosha titi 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 titi, huyo uko Tanga. Ukinyoosha titi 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 titi, huyo uko Moshi. Ukinyoosha titi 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 titi, huyo umefika Arusha. Ukinyoosha titi titi, uko Namanga. Ukinyoosha titi titi, uko zako Nairobi, Kenya. Hii njia kubwa. Hii ni njia kubwa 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 kubwa. Yaani njia kubwa inakutanisha mpaka nchi na nchi. Sio mchezo. Tizama huo uwanda, tizama hiyo green. Kumbuka hakujanyesha mvua wallahi tangu mwezi wa tatu. Tangu mwezi wa tatu hakuna mvua. Na tulitegemea hii mwezi wa 11, wa 12 kuwe na mvua, lakini mvua bado hazijaanza. Tizama maembe hayo. Umeona maembe hayo kwenye miti? Maembe ndio kwanza mkoko umealika maua. Hii mwezi wa 12 tutakula embe za kila aina. Embe Tanga. Mnazijua embe Tanga jamani? Basi ndio huku ndio nyumbani kwa embe Tanga. Kama hivyo mnavyoona mvua haijanyesha lakini bado kuko green. Kunapendeza, mazao yananawiri. Wawekezaji njooni, njooni tuwekeze. Njooni tuwekeze huku, unaweza ukawekeza kitu chochote na kikawa. Tanzania unaweza ukawekeza kitu chochote na kikawa. Kwenye mazao rutuba tunayo kubwa mno. Rutuba tunayo kubwa mno kwenye mazao. Kwenye uwekezaji wa kila aina. Njoo mwekezaji uje ufanye uwekezaji Tanzania. Kuzuri, kunapendeza, kuko kimya, Mambo ni moto, mambo ni mwake Tanzania. Mambo ni mwake kwa kweli. Kunalipa Tanzania. Kunalipa sana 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 sana. Njoo Tanzania mwekezaji. Hutajuta wallahi. Hutajuta. Njoo Tanzania hutajuta mwekezaji. Kwa kuwekeza kitu chochote ambacho unataka wewe kuwekeza kitakuwa hapa Tanzania. Na hakuna sijui kuna ubabaifu wa hivi wa hivi, hakuna ubabaifu wowote. Njooni wawekezaji tuwekeze Tanzania. Njooni tuangalie rasilimali za Tanzania wawekezaji, tuone tutawekeza wapi na sisi tupate faida. Haya wadau, ngoja nipoze koo kidogo kwa sababu si unajua tena mambo ya uandishi, mambo ya kuongea. Wacha nipate vimaji kidogo. Oneni wa Tanzania, Tanzania ilivyokuwa huru, Tanzania ilivyokuwa ni sehemu kijiji cha mambo yote Tanzania. Magari, ma transit, kupita kutokea nchi tofauti tofauti yanapita Tanzania, ndio yanaenda kwao. Ndio yanakwenda wapi? Rwanda, yanaenda Burundi, yanakwenda wapi, yanakwenda wapi? Jamani, njooni tuwekeze Tanzania. Tanzania ndio kila kitu, Tanzania kila kitu kinapatikana hapa. Muona magorofa yale, kuna magorofa yale kule Yale magorofa mnayoyaona hapa, tuko katikati ya Chalinze na tunaitafuta Wami hapa, eh? Angalia huo mkeka wa hilo barabara, mkeka, mkeka, hakuna mawimbi, hakuna nini, hakuna nini, ni mkeka, eh? Huo ni mkeka tunatembea nao kutoka tulikotoka. Barabara nzuri inapitika kwa vizuri. Samahani kidogo, unajua tena mambo ya kuongea, eh? Wadau tuvumiliane kidogo. Ona malori hayo, umeona hayo, eh? Malori hayo yanakwenda nchi za wenzetu, nchi za jirani, unabeba mizigo ya nchi za jirani yanapeleka. Angalia huo uwanda, wow! Uwanda mzuri, uwanda una rutuba. Ukiangalia tu unasema yes, hapa pana rutuba. Tena kuna rutuba nzuri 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 ya kila aina ya zao. Twendeni tukaangalie. Wadau, usiseme tia wacha nimechoka kuangalia, usiache. Kuna vitu vizuri vinakuja, kuna mambo mazuri yanakuja. Stay tuned, kaa hapo hapo, usiondoke wala usiseme nibadilishe channel. No, baki Travel with Amina and Family. Utajionea mambo mazuri. Nimechukua hii video na nimewaambieni content hii itakuwa ndefu. Imekuwa ndefu kwa sababu ni tuna safari ndefu. Kumbuka tunatoka Bagamoyo tunaenda zetu Tanga. Kwa hiyo nataka niwaonyesheni uwanda mzima wa hii safari ulivyo mzuri, rutuba zake. Na kile ningetaka kukatisha niseme bora hapa nisichukue, lakini naona kitu kizuri zaidi. Naona kitu kizuri zaidi, nasema hapana, sikatishi. Haya wadau, hapo tunakaribia katika daraja la Wami. Angalia, angalia ninavyokuambia, njoo tuwekeze Tanzania. Umeona malori hayo? Umeona malori hayo? Hayo yote ya uwekezaji, ya mambo mazuri. Watu wanajua Tanzania kuna mambo. Njooni, tuko Wami. Tuko nini? Daraja la Wami. Jamani, mnapakumbuka hapa? Hili daraja la Wami limejengwa daraja jipya zuri. Ona muonekano wake. Huko chini ya hilo daraja kuna mamba, kuna maji yanapatikana huko, mamba, kuna kila aina ya kivutio kwenye hili daraja vile vile. Hapo hili ni daraja la Wami, tuko Wami sasa hivi. Au wafanyakazi umeona hao, kuna kitu wanafanya hapo, ujenzi unaendelea, basi wao saizi wamechoka, wamekaa vipembeni hapo, wanatuliza nafsi zao jamani, wanapumzika. Hiyo ni Wami jamani, Wami oye, Tanzania oye. Angalia mkeka jamani, mimi kinachonivutia hapo huo mkeka, barabara nzuri, mkeka mzuri, hakuna mafoleni, hakuna msongamano. Angalia, njoo uwekeze Tanzania, tizameni hayo mambo. Muona malori hayo yanatoka nchi tofauti tofauti, yanaingia kwetu na mizigo yao ya nchi tofauti tofauti. Unasubiri nini wewe mwekezaji kuja kuwekeza Tanzania? Ona huo uwanda. The beautiful place. Mama yangu jamani, mama, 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 mama. Jamani, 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 mpaka naishiwa pozi. Mpaka naishiwa pozi. Bado tuko maeneo ya Wami. Angalia palivyokuwa pazuri, angalia uwanda ulivyokuwa mzuri, barabara nzuri. Hivi hapo kweli utaamini kwamba ni maeneo ya kama sijui niseme porini, sijui nisemeje, sijui nisemeje, lakini angalia mandhari yalivyo. Hebu angalia mandhari yalivyo. Kunavutia, kunapendeza, kuzuri, mambo ni moto, mambo ni mwake. Kunapendeza Tanzania. Njoni Tanzania jamani. Njoni tufanye utalii. Haya wadau, content ndefu sana, naomba nipumzike kidogo ninywe maji. Haya wadau, hapo tuko Mandela. Hapo tuko eneo la Mandela. Hapa Mandela ukienda, unaona hicho kibao cha Saadani hicho, hicho hapo, hicho kibao hicho. Hicho ukienda hiyo kulia huku unaelekea Saadani mbugani. Kwenye mbuga ya Saadani. Ndio hiyo njia pia unatokea, ukienda Saadani unatokea huko huko Bagamoyo pia kuna njia nyingine. Nayo nyie mkeka pia huo. Yaani mkeka pia mpaka huko Saadani huko. Jamani, Tanzania kwa kweli the beautiful country. Beautiful country, tunajivunia wa Afrika, tunajivunia Tanzania yetu, tunajivunia. Mimi haswa najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuwa Mtanzania. Angalia hiyo Hali halisi ya hapa. Ona malori, ona kuko bize, hizi zinaingia, hizi zinatoka, hizi zinaingia, hizi zinatoka. Njoo uwekeze Tanzania kwa kweli. Njooni muwekeze, mwekezaji njoo uwekeze Tanzania, kuna vitu vizuri, uwekezaji wa kila aina. Njoo, hebu angalie huo uwanda ulivyokuwa mzuri. Angalia huo uwanda, uwanda wa rutuba, uwanda wa kila kitu, kila kitu hapo unapata. Wallahi. Ukipanda chochote kinamea, chochote unachokijua wewe kinamea kwenye ardhi yoyote ya Tanzania. Sio Tanga tu, kokote. Ukienda Mbeya unachokipanda kinakuwa. Ukienda Morogoro utakachokipanda kitakuwa. Ukienda Shinyanga utakachokipanda kitakuwa. Yaani kwa kweli Tanzania the beautiful country. Beautiful country. Ina vitu vingi, ina vivutio vingi. Njoni tutalii, njoni tufanye utalii Tanzania, njoni tujifunze Tanzania, njoni tuwekeze Tanzania. Njoni tuwekeze Tanzania. Hutajuta, hutajuta ndugu yangu. Tuna pwani nzuri, tutafika mpaka pwani na kwenyewe mkaone bahari zetu zilivyo, pwani yetu ilivyo, miundo mbinu yetu ilivyokuwa mizuri. Mama katuwekea barabara mpaka kwenye vichochoro kwa kweli. Ona huo mkeka, kilomita ngapi hizo za barabara zimetengenezwa na ni nzuri. Mama katutengenezea miundo mbinu mizuri ya kuweza kufanya jambo lolote unalolitaka katika nchi yetu. Sio mchezo. Christmas tree. Mnaona jamani Christmas tree hizo zilivyo changamka hizo Christmas tree mnaziona? Tunazo na sisi Christmas tree jamani. Haya, hebu angalie hiyo hapo palivyo. Umeona hiyo hapo palivyo hapo? Umepaona hapo? Kwenye hiyo barabara kulivyounganika hivyo. Umepaona? Nimepapenda kweli hiyo sehemu. Nimeipenda kweli kweli yani. Kweli kweli. Umeona palivyokaa? Wallahi wallahi nimepapenda kweli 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 kabisa. Manake ukiwa huku ndio hujaifikia hiyo sehemu, hujaikaribia, unaona kama pale pana njia kweli ya kuweza kupita. Lakini njia ipo nzuri, barabara imenyooka, wallahi sio mchezo. Huyu uwanda mzuri kweli jamani, jamani, jamani. Ni uwanda mzuri, uwanda moto, uwanda ambao unalipa. Njoni tuwekeze. Njoni tuwekeze Tanzania kwa kweli. Njoni tuwekeze. Haya wadau, usisahau ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Kwanza subscribe, pili bonyeza kengele, tatu share, like, comment. Sweet sweet comment wadau, sweet sweet comment. Usimnyime uhondo mwenzio, mrushie, share naye aone na yeye ajifunze. Na vile vile usiseme nita nani subscribe kesho. Subscribe ili uweze kuona content zetu kila tutakazozileta, wewe wa kwanza kuona. Usikubali kuhadithiwa. Kuna mambo mazuri, kuna mambo matamu ambayo tunayaleta. Kwa usikubali wewe ukae eti uje uhadithiwe. Subscribe, share, like, comment. Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali tofauti tofauti. Haya, tuendelee kuangalia mambo yalivyokuwa mazuri. Tarudi baadaye kidogo kuendelea kuwaelezeni, lakini hapo angalieni wenyewe nisiwachoshe.
Haya wadau, tunaelekea zetu karibu sasa tunafika wapi? Segera. Tunaelekea Segera hapo, na sisi tupo na mimi nipo, mnaniona? Mama wa content huyo. Mama wa content nipo. Sio mchezo wadau, sio mchezo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Nimesema ngoja na mimi mnione ili muone, msiseme Amina anatuambia tu mwenyewe kumbe hayupo. Nipo mimi, ndio huyu hapa. Nipo, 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 nipo. Nipo, tunaenda zetu kuonyesheni mambo tofauti tofauti. Mnaona mambo yalivyokuwa mazuri wadau, mnaona tuko sasa hapo eneo la kitongoji hapo, tunapita kwenye kitongoji hapo panaitwa Kabuku. Hapo panaitwa Kabuku. Ona movement, ona malori, ona malori yamejaa mizigo, ndio ujue kwamba Tanzania ni moto, ndio ujue kwamba Tanzania ina mambo mazuri. Uwekezaji, amani iliyopo sio mchezo. Tuna amani nzuri sana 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 sana. Hapo tuko Kabuku, tunaelekea zetu na safari yetu ya kuelekea Tanga. Kumbuka wadau, ni safari ya kutoka Bagamoyo mpaka Tanga. Tupo. Lazima tucheze kidogo kwa sababu safari ikiwa ndefu lazima utafute kitu cha kuzimua kidogo, kuona ile safari sio ndefu sana. Ili kuona safari sio ndefu lazima ujizimue zimue. Ili usichoke, usifike kule nimechoka, nimeivi, nimeivi. Najua tena sisi wapambanaji wa mama wa content, ukifika tu unataka tena ukachukue content nyingine ile ili wadau wako wasiboreke. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti tutakayowaletea ya worldwide. Utajifunza, utasoma mambo mengi, mambo ni mwake, mambo ndio kila kitu. Haya wadau, nipoze tena.
Haya wadau, tunakaribishwa karibu mkoa wa Tanga. Tayari tumeshaingia mkoa wa Tanga. Tunakaribishwa mkoa wa Tanga. Tumeshaingia mkoa wa Tanga. Mi Christmas tree kama mnavyoiona hiyo hapo na yenyewe. Wow, wow, hiyo ni Christmas tree na huku kwetu Tanga ipo ni Christmas tree. Mabasi kama yote watu wanaingia, wengine wanatoka, wengine wanarudi, wengine wanakwenda, malori kama unavyoyaona jamani. Alafu mimi nimeshangaa kitu katika barabara. Mimi ninavyojua haya matanki haya matanki ya mafuta, kuna matanki tu ya petroli, kuna matanki ya diesel, kuna matanki ya mafuta ya taa. Mimi ndo najua hivyo. Kumbe bwana hata vegetable, mafuta ya kula pia yanabebwa kwenye matanki. Wallahi kwa kweli nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najua mafuta ya kula sijui yanasafirishwa vipi. Nilikuwa sijui yanasafirishwa vipi, lakini sio kwa kutumia matanki. Kumbe natumia matanki pia mafuta ya kula. Tutakwenda tutaliona tanki la mafuta ya kula, nitakuonyesheni. Nitakuonyesheni hilo hilo. Umeona vegetable oil inasafirishwa kumbe mafuta haya. Mimi nilikuwa sijui. Wewe mdau ulikuwa unajua? Kwamba kumbe haya mafuta ya kula na umeona hilo vegetable oil. Wewe ulikuwa unajua kama mafuta ya kula yanasafirishwa kama hivyo kwenye matanki? Wallahi mimi nilikuwa sijui, ndio nimekuja kuona. Ndio maana naambia jamani, tusafiri, tutembeeni, twendeni tukatalii maeneo mbalimbali, unajifunza vitu tofauti tofauti. Wallahi mimi nilikuwa sijui kama mafuta ya kula yanasafirishwa kwa kutumia matanki. Mimi nilikuwa najua mafuta yanasafirishwa kwa kutumia matanki hayo. Umeona hayo danger petroli. Hayo ndio nilikuwa najua yanasafirishwa hivyo, lakini kumbe vegetable oil pia zinasafirishwa kwa kutumia magari ya matanki. Mimi nilikuwa sijui. Jamani, tufanyeni tours. Tufanye tours. Ukifanya tours unajifunza vitu vingi, unaona vitu vingi. Sasa na mimi si unaona hapo leo nimejua. Na wewe mdau wangu umejua kwamba kumbe hata mafuta ya kula yanaweza yanasafirishwa kwa matanki. Jamani, Tanga embe hizo hapo. Muona hizo kwenye miti zilivyojaa kwenye miembe? Miembe imejaa, imepata rutuba, kama mnavyoona, sio mchezo. Haya haya wadau, tumefika sehemu sasa hapa ya kupata maakuli. Tumesema hapana, wacha na sisi tuingie tukalitengeneze tumbo jamani, mazingira. Tumekuja kutengeneza kidogo tumbo mazingira, Tumbo linadai, tumesafiri muda mrefu, tumbo linadai. Tumeingia hapa, wanapaita wapi? Wanapaita nini? Sijapapata vizuri, ngoja nipaone panaitwaje hapa? Ngoja ngoja nijiweke vizuri kwanza ili niwaletee mambo haya. Hapa panaitwa Mkata. Bebi wangu Lubna naye anasema naye ngoja nielezee mimi mama. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family. Usisahau kuingia kwenye channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, kwanza subscribe, share, like, bonyeza kengele, sweet sweet comment. Tumefika hapa, tunaenda zetu kupata chakula kidogo kutoka hapa panaitwa, umeona kama hivyo, panaitwa Mkata hapa kwa ajili tunakwenda zetu kula Msata nadhani. Nachanganya kidogo, ngoja nitaangalia hapo pameandikwaje, najichanganya mwenzangu. Najichanganya. Hapo ndio sehemu ya mabasi yote yanayotoka Arusha, Moshi, Tanga, Dar es Salaam, wapi wapi kote ndio wanakuja kula hapa. Wanakuja kula hapa, watu wote wanakuja kula hapa. Unaona ile eneo? Hebu angalia. Mabasi yote yamepaki hapa.
Mabasi unayoyajua wewe yote yakitoka huko kote lazima wasimame hapa kwa ajili ya abiria wao wapate kula. Panaitwa Mkata, sawa sawa, Mkata High Park. Nilipasahau kidogo. Panaitwa Mkata High Park. Hapa ndio wasafiri wote wanaotoka Dar kwenda Moshi, kwenda Arusha, kwenda Nairobi, kwenda Mombasa, kwenda Tanga wanapita hapa kwa ajili ya kupata chakula na mambo mengine, kwenda kuchimba dawa, kwenda kufanyaje, mambo ya kuchimba dawa si mnajua jamani, kupata ile mambo fulani ya kurelief yale. Haki ya Mungu ndio hapa. Basi na sisi tukasema hapana, tushuke hapa tukatafute msosi kidogo ili matumbo ya pigwe pigwe misasa kidogo, tujichane. Kwa hiyo ndio hivyo, tuko zetu hapa Mkata, sio mchezo jamani. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Haya, tumeanza safari sasa. Hapa tukitoka hapa ndio tunaitafuta Segera sasa. Tunakwenda zetu kuitafuta wapi? Segera. Tunafukuza tu upepo jamani. Angalieni huo uwanda, angalieni mambo yalivyokuwa mazuri, angalieni mambo ni moto, sio mchezo. Twendeni tuangalie tunaitafuta wapi? Tunaitafuta wapi? Segera. Sasa wacha nipate maji kidogo, tunaitafuta Segera yetu. Haya haya wadau, tuko Segera sasa. Tumefika Segera roundabout hapo kama mlivyoona tumekata kona. Ukiangalia hivi kulia kwangu ndio kuna stendi ya mabasi. Upande wa kulia sisi tunaongoza. Malori kama hayo ya mizigo kama mnavyoona yamepaki hapo, wanasubiriana na wenyewe, wamechoka, wanavuta pumzi kidogo. Unaona mashamba ya mkonge, mashamba ya mkonge ndio Tanga ndio kwao. Mashamba ya mkonge Tanga ndio kwao. Mkonge kama hivyo mnavyouona umenawiri, umependeza, sio mchezo. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Jamani, tutembee, tufanye utalii, tujifunze. Tuende tukajifunze, tufanye utalii. Utalii unaenda popote. Kama hivyo unaenda Tanga, unaenda Mbeya, unaenda wapi, unaenda wapi, unaenda wapi. Ndio utalii wenyewe. Ona mkonge huo jamani. Hebu ngoja tupaki hapo kidogo, tushuke ili nije kuwaletea mambo mengine ya hapa, raha ya hapa. Natamani kushuka ili niwaelezee hapa panapatikana kitu gani. Sasa shapaki hapo sasa. Haya, angalieni huo uwanda jamani. Mnaona mambo yalivyokuwa mazuri? Mkonge hapo, mashamba ya mkonge. Hapo ndio kuna mashamba ya mkonge kama mnavyoona. Tumesema tushuke tuwaleteni muone mashamba ya mkonge yakoje. Hapa ni Segera. Segera kwa mbele kidogo kwenye mashamba ya mkonge ndio tuko hapa, tuna enjoy, tunawaleteeni content wadau. Si mnaona mnavyojifunza, si mnaona mnachokiona jamani? Hebu oneni magari tofauti tofauti yanapita. Tuko hapa tumepaki, unaona milima ile kule, kuna milima, kuna mabonde, kuna nini. Hapa ni mashamba ya mkonge, tumesimama kwenye mashamba ya mkonge, tunakwenda kuona watu wanafanya nini, kilimo kinachoboreka hapa, kinachotengenezeka hapa, kilimo bora cha mkonge. Yeah. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti. Muona haya mashamba ya mkonge, muona yale kule. Mkonge, angalia ulivyoshamiri. Hapo umeshavunwa, watu wamepanda wengine. Ukielekea huku unakwenda zako Tanga mjini. Ukielekea huku unakwenda zako Segera. Sio mchezo. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Jamani, njooni tutembee, njooni tutalii, njooni tujifunze. Ukitembea unajifunza. Hapa tuko kwenye mashamba ya mkonge jamani. Tanga ndio ulikozaliwa mkonge. Tanga ndio ulikozaliwa mkonge. Tanzania ni amani, Tanzania ni raha, Tanzania ni kila kitu. Njooni Tanzania tutalii. Njooni tufanye uwekezaji Tanzania. Mashamba ya mkonge kama haya. Njoo mdau, njoo mdau uwekeze. Njoo uwekeze Tanzania. Utaenjoy, hutajuta. Kuna vitu vizuri sana Tanzania. Kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Ukifanya uwekezaji wa aina yoyote hapa Tanzania, unakubali. Tazama hiyo ardhi yetu. Tazama huo udongo. Huo udongo una rutuba. Hayo ni mashamba ya mkonge. Ona, hebu ona kule. Muona kule kule? Muona? Maloli wananisalimia. Hello. Madereva wa malori nakwambia wana enjoy, wananifurahia ninachokifanya. Haki ya Mungu sio mchezo. Hayo ndio maisha ya Tanzania, peaceful, peace kabisa. Yaani hata binadamu, hata watu wenyewe wanapendana, mtu anafurahia mtu anachokifanya. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Njoo Tanzania, njoo uwekeze Tanzania, hutajuta. Hutajuta kabisa. Njoo, njoo Tanzania, uje uwekeze, uje ufanye mambo mazuri. Baba. Wanafurahia nakwambia madereva wa malori, haya yanaenda, haya yanarudi, haya yanakwenda, haya yanarudi. Jamani njooni. Njooni wawekezaji. Tanzania yetu. Tanzania yetu iko pambe, iko nzuri. Hey! Haya jamani, ngoja turudi kwenye gari tuendelee na safari. Haya wadau, tumeshaingia Tanga, tumeshaingia hapa ni stendi ya Kange. Hiyo hapo ni bandari kavu, Kange hapo, bandari kavu. Hayo magari yameingia bandarini, yanatolewa kule bandarini, yanaletwa hapa Kange. Na hiyo hapo ni stendi ya mabasi yaendao mikoani Kange, basi station. Kama Dar es Salaam kule kwa Magufuli, stendi ya Magufuli hapo ndio Kange. Tumeshaingia Tanga wadau, tumeshaingia Tanga, tumeshafika stendi ya Tanga, tunaingia zetu Tanga mjini. Mambo ndo kama hayo. Hawo tunaelekea zetu wapi? Tanga mjini. Tunaelekea wapi? Tanga mjini. Hao tunaenda zetu. Maeneo haya yote ni maeneo ya Kange. Angalia mji ulivyokuwa mzuri wa Tanga. Angalia mambo yalivyokuwa, mambo ni mazuri, kunapendeza. Tunaelekea zetu sasa Tanga mjini. Tumeshapita hapo stendi ya Kange, tunaelekea Tanga mjini. Hapo sasa hao kule unaona kule kuna kiwanda kule. Kile ni kiwanda kile kule kama mnavyokiona. Tanga viwanda vingi. Tanga kuna kiwanda cha Tanga Cement. Tanga kuna kiwanda cha maziwa. Tanga kuna kiwanda cha cement. Kuna viwanda viwili vya cement hapa Tanga. Hapa pana Bajaber Packaging. Hiyo hapo Bajaber. Unajua Bajaber ndio wa jina langu la babu mimi, Amina Hamza Jabir. Kwa hiyo hicho na udanganyeni wadau, kiwanda changu. Hapana, majina tu yamefanana.
Na mambo anaturusha roho tu hapa jamani. Basi tumeshaingia Tanga mjini wadau, kama mnavyoona tumeshakaribia kabisa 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 Tanga mjini. Oneni mazingira yalivyokuwa mazuri, oneni ma petrol station hapo Tanga. Hapo ndio maeneo ya viwanda vya kila aina yako haya maeneo kama mnavyoona. Hili ni eneo la viwanda, kuna viwanda vya kila aina hapo. Umeona hivyo sasa? Kila aina ya kiwanda kiko katika huu mji. Umeona palivyokuwa pazuri? Hao bado tunaendelea na safari yetu. Tumeshakaribia, tunaingia zetu wapi? Tanga mjini. Haya wadau, tumeshafika mona hapo Tanga. Tumeshafika zetu Tanga mjini, maeneo ya karibu kabisa. Karibu hapo tunaifikia roundabout ya Tanga. Haya wadau, karibuni sana.